Kwa nani? Oscar, Azam, Simba.
Nafasi kubwa naiona kwa Simba kutokana na kiwango ambacho anakionyesha na katika kipindi cha hivi karibuni na hasa miaka hii mitatu minne, sijawahi kuiona Simba iko serious na michuano ya Mapinduzi kama ilivyo this time, kwa aina ya wachezaji ambao wamekwenda, kwa sababu tumezoea kwenye michuano ya Mapinduzi Simba sehemu kubwa ya kikosi cha kwanza, wachezaji wa kikosi cha kwanza walikuwa wanapewa mapumziko, wanakwenda kupumzika. Wachezaji ambao hawakupata nafasi kwenye Premier League na michuano mingine walikuwa wanajumuishwa kuelekea kwenda kushiriki kwenye michuano hii ya Mapinduzi. Lakini ukijaribu kutazama ile lineup ambayo ilicheza dhidi ya Namungo, possibly ndio lineup ambayo inaweza ikaanza pia kwenye michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo iko mbele kwa Simba. Kwa hiyo to make story short, kwa swali lako lililoniuliza, na iona Simba ikiwa na slight advantage kwa Azam FC kwenye mchezo huu leo.
Lakini Azam FC pia unaiona imebadilika kwa kiasi fulani mpaka sasa kwa baada ya kupata mwalimu.
Azam imebadilika. Kuna vitu viwili tu.
Ndio.
Kuna Azam uliokuwa chini ya kocha George Lwandamina na Azam hii ya sasa.
Yeah.
Kuna mabadiliko makubwa na kuna improvement kubwa, lakini improvement ya kwenda kushindana na Simba hii ambayo nimeiona na kwa quality ya kwake, of course mpira unadunda kama ambavyo Maeso amezungumza.
Kabisa.
Azam anaweza akafanya vizuri kwenye mchezo huu wa leo, na kwa sababu hili ni kombe ambalo anafahamu namna ya kulishinda. Ni mtu ambaye amelishinda mara nyingi, anaweza akashinda, lakini mabadiliko aliyokuwa nayo bado hayafikii quality waliokuwa nayo Simba.
Haya, tusubiri na tuone pale kunako fainali hiyo nani atachukua ndoo hiyo ya michuano ya Mapinduzi.
Saa 2:15 usiku wa leo.
Ndiyo Amaan Stadium pale ha?
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Sasa.